Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wana darsa, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la akhlaqi, na leo hii tukiwa tunaondokea hadithi ya 135 kwenye kitabu Makarimul Akhlaqi ukurasa namba 51, na bado tunaendelea na sehemu ya 4 juu ya upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na tabia zake njema. Hadithi ya 135, an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa Mama Aisha amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakhitu thawbahu, alikuwa akishona nguo yake. Yakhitu thawbahu, alikuwa akishona nguo yake. Wa yakhsifu na'lahu, na alikuwa akishona viatu vyake. Wa yakhsifu na'lahu, na alikuwa akishona viatu vyake. Wa ya'malu ma ya'malu rijalu, na alikuwa akifanya yale wafanyayo wanaume. Rijalu bidhammi allami, bidhammi lam. Wa ya'malu, na alikuwa akifanya ma ya'malu rijalu, yale wanaoyafanya nani? Wanaume, fi buyutihim, ndani ya majumba yao. Kama wewe mathalani kwa wakati wa leo unaweza ukakaa na ukakuna nazi mathalani, ukapika chapati, basi na Mtume sallallahu alaihi wasallama mfano wa hilo keshafanya kwa wake zake wote, akikutia kazi nahitaji msaada kwa muda wa kuwa yuko kule, basi anashiriki. Kwa hiyo jipime wewe uko wapi, kwamba umemkutia mke wako anakosha vyombo, we mwenyewe uko haraka, naye ukasema na mimi nakaa ninafanya msaada aishe haraka. Ikumbuke hiyo siku ni lini. Tumefahamiana eh? Ukiipata mshukuru Mungu akuwafikishe kuwa na tabia hiyo njema. Lakini kama huijui siku uliyomsaidia mke wako kazi zake kwa sababu tu wewe ni mwanamme, basi jilaumu. Tumefahamiana eh? Na ufanye marekebisho, kwa sababu wewe unamnyanyasa mkeo. Ukiona mwanamme hatoi msaada kwa mke wake, anamnyanyasa. Labda iwe msaada wenyewe kamwekea mtumishi. Na mwanamke kumwekea mtumishi si vizuri. Tumefahamiana eh? Kwa sababu mwanamke akikaa nyumbani bosi bosi tu, haendi huku na huku, mwili wake unakuwa uko baridi, na mwili wa mwanamke unatakikana uwe na joto. Tumefahamiana eh? Aende huku mle mle nyumbani, atoke jasho, achoke. Na ndiyo utaona hata nani, Mama Fatuma binti Rasulillah siku moja alimlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Ali hamsaidii kazi za nyumbani zile za kusaga. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anamuomba amwambie amtafutie mtumishi, na kila akimwambia hilo hataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuunga mkono juu ya hilo. Tumefahamiana eh? Hakumuunga mkono juu ya hilo, bali kamfundisha mengine afanye amali hayo atapata thawabu. Na ndio ikawa kakurubia kufanya upara kwa kuchukua maji. Tumefahamiana eh? Kwenda kuchukua maji kuleta nyumbani. Kwa hiyo mwanamke anatakikana achangamke na yeye mle nyumbani, asikae tu, atakuwa mbaya kwa mumewe.
Kwa sababu mwili wake utakuwa uko baridi. Na ndiyo hikima ya Mungu kuwataka wanawake wajistiri ile mili yao. Moja miongoni mwa hikima, mwili wake uwe unahifadhi joto. Lakini wale mnaona makwapa nje wale, basi mahadaeni bure wao wazungu nao, tumefahamiana. Na wengine hatuna haja ya kuwataja waliopo hapa, wazaliwa, tumefahamiana, wako ovyo tena ovyo kwa maana ya ovyo. Tumefahamiana uzuri wa mwili wa mwanamke uwe una joto. Joto hili atalipata wapi? Zile kazi za nyumbani zile, kwenda rudi kubwa zile. Jaribu wewe, tumefahamiana. Ambie mke wangu leo nataka nipike mchuzi mie. Huo utakuendesha huku na huku na uhisi ushachoka. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa kama yeye tena ni bosi juu ya kiti. Alikuwa nguo yake anatia kiraka anashona, yani viatu vyake anashona kama mnavyoona washonaji viatu humo walimu. Na alikuwa anafanya kazi zile wanazofanya wanaume nyumbani, haijalishi kwamba yule Mtume sallallahu alaihi wasallam au sie. Pakibidi achukue dumu kwa sasa, akachukue maji, anakwenda kuchukua maji. Tumefahamiana eh? Alikuwa yuko hivyo. Wayamalu, na alikuwa akifanya kazi mayamalu rijalu, zile wanazozifanya wanaume, fi buyutihim, ndani ya majumba yao. Rawahu Ahmadu, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmadu. Kwa hiyo sisi tunafaidika na nini hapa kwenye hadithi hizi? Tunachofaidika nacho hapa kwanza ni kumtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe ndo alivyo. Lakini pia mtume kaletwa kwetu ni kiigizo, kwa hiyo tumuige kwenye hizi akhlaki, na tutakapofanya hivi ndo tunatekeleza wajibu wetu wa ashiruhunna bil maarufi, kaeni nao kina mama kwa wema, kwa vizuri. Hasa ikiwa we husaidii kazi za nyumbani, huo muashara mzuri ndio upi? Uwe wa upande mmoja tu. Tumefahamiana? Kwa hiyo ni mabadiliko, tutoe msaada nyumbani, na hapo tutakuwa ni waume wazuri tusiosahaulika, kwa sababu tabia zetu zitakuwa ni nzuri. Tumefahamiana hapo eh? Hadithi ya 136, an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa mama Aisha amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, kharajtu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama, nimetoka pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallama, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake. Fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake. Wa ana jariyatun, na mimi ni mwanamke, lam ahmilu lahma, sija nenepa, walam abdun, wala sijakuwa na mwili mkubwa. Alikuwa ni mwepesi mwepesi hivi, tumefahamiana eh? Wa ana jariyatun, na mimi ni mtoto au ni mwanamke, hivyo tutakavyosema. Lam ahmilu lahma, sija nenepa, walam abdun, wala sijakuwa na mwili mkubwa. Yote ndio yanakurubia na maana zake hayo eh? Faqala linnasi, mtume akawaambia watu maswahaba, taqaddamu, songeni mbele, tangulieni mbele. Fataqaddamu, wakatangulia mbele. Mtume akawaambia watu, taqaddamu, tangulieni mbele. Fataqaddamu, wakatangulia mbele. Thumma qala li, mama Aisha anasema, kisha akaniambia mimi, taali, njoo hapa Aisha, taali, njoo. Na ukitaka raha ya dunia na mke aliye chini ya umri wako uwe naye, kwa sababu uzuri wa kuoa, uoe mke mwenye umri mdogo kuliko wewe, na uzuri wa mke wewe uwe mkubwa kuliko yeye. Maana ukija ukiwa mfupi jimama hilo itakuja kuwa kama mtu mmoja Alikuwa nyumba yake iko chini ya barabara. Sasa watu siku zote wakipita wanamuona yupo pale, ye mdogo jimama hilo. Sasa mtoto muhuni kweli kweli. Nimefahamiana? Mpaka mwenyewe akasikia siku moja akasema, oh, mke wangu huyu msinisengenye. Umefahamiana? Sasa unaona kazi. Kwa hiyo ukioa kama ni mke mmoja tu, basi mtafute, tumefahamiana, aliye chini yako kidogo. Ukiwa na wengi badilisha badilisha, lakini uzuri mke awe mfupi kidogo kuliko wewe, ili asije akakudharau. Au kina mama ndio tunawajua. Haya, sasa thumma qala, kisha akasema Mtume, li, kuniambia mimi, taali, njoo Aisha, hata usabikaki, mpaka nishindane na wewe. Leo nataka tushindane, nani atakayemshinda mwenzake? Na hii ndio raha ya kuoa mtoto mwari, maana umeoa mjane, utamwambia leo mshindane, ngao utaanzia wapi mpaka ufikie wapi? Kwa sababu nini? Mchezo wake wote kaumaliza kwa mume wa mwanzo. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum bil abakiri, mnapooa jilazimisheni kama hapana dharura kuoa wanawake bikra, fa innahunna adhabu afwaha, kwa sababu wana lugha tamu, hawajapatapo kumfanyia jeuri mume mwingine. Tumefahamiana? Wa antaku arhama, na wana nguvu ya uzazi ikiwa atazana kuanzia moja, sio sita au saba. Tumefahamiana? Lakini wa ardha bil yasiri, wanaridhika zaidi wanawake wari kwa kichache, kwa sababu hata kama kwao kulikuwa kuna uwezo, lakini yule alikuwa ni baba, hajaingia kwenye ndoa akazoeshwa kupewa pesa nyingi. Lakini unapokwenda kuoa mjane unabahatisha. Akikuzidi mume yule kitabia, kipesa, kiusafi, kiunini, huna mke. Tumefahamiana? Na nimpeni siri, unapotaka kuoa mke mjane usikurupuke, mwangalie yule mumewe kwanza, mwangalie urefu wake, maana urefu una maana yake nao. Tumefahamiana eh? Ehe, halafu mwangalie usafi wake, yani urembo wake ule umaridadi, na wewe mnalingana. Halafu mwangalie hata kazi baina ya wewe unayetaka ukaingie pale, hata kama ule mwanamke anakutaka ndio. Halafu angalia nyumba yake kama unaweza, iangalie alikuwa akikaa nyumba gani, na wewe unakwenda kumweka wapi? Wewe unakwenda kumweka akae kwa mshumaa na taa ya chaji, kule alikuwa anakaa kwenye umeme. Mtawezana kweli? Thubutu, siku mbili tu anakubadilikia. Kwa hiyo tafadhalini, mnapotaka kuoa wake wajane usikurupuke, hata umuone mzuri kiasi gani. Na pia muangalie mumewe na mimi kisura tunalingana. Ukiona mumewe mwanamume lakini uko vizuri kuliko mie, usiende tafadhalini. Tumefahamiana? Haya, hilo ukilisahau utakuja juta. Utakuja kunini? Juta. Lakini na ule urefu msiusahau, una maana yake kwa we mtu mfupi. Ikiwa hukufahamu maana yake utakuja kuwauliza wenzako. Tumefahamiana eh? Sasa thumma qala, kisha akasema Mtume, li, kuniambia mimi, taali, njoo Aisha, hata usabikaki, mpaka nishindane na wewe. Na ukioa mtoto mdogo siku ya kumwambia mimi nitakupita, atasema wewe hunipiti, kwa sababu yuko tayari ule mchezo. Lakini ukioa mjane hana mchezo. Ukimwambia njoo tushindane, anambia unaambia nini? Hebu atafute mchele huko. Tumefahamia. Lakini ukioa kitoto kidogo, ima utakipita au kitakupita. Tumefahamiana? Kwa sababu pengine kwanza huko skuli alikuwa mwanariadha, lakini mjane umwambie twenzetu mbio wapi na wapi, matiti yake hayaruhusu tena, Hali yake hairuhusi tena kwenda mbio, naona aibu. Sasa anasema Mama Aisha, fasabaqtuhu, nikashindana naye Mtume, fasabaqtuhu, nikamshinda, kamshindilia mbali. Hapa pana ihtimali, huenda ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake kajilegeza legeza kidogo tu Aisha apate ushindi, lakini na upande mmoja kwa kitoto cha miaka chini ya miaka 18 ukashindane na we mtu mzima wa miaka kama 60, hata siku moja kitakupita. Mnasemaje? Aha. Lakini wallahu alam, lakini Mtume alishindwa mara ya mwanzo, mara ya pili atakuja kushinda. Anasema Mama Aisha kwa kujisifu, fasabaqtuhu, nikashindana naye, fasabaqtuhu, nikashindana naye, fasabaqtuhu, nikamshinda. Fasakata anni, akanyamaza kutokana na mimi, hakuniambia chochote baada ya kumshinda, kimya. Mama yetu anajisifusifu hapo, eh? Anasema akakaa kimya baada ya kumshindilia mbali. Hatta idha hamaltu lahma, anasema Mama Aisha, hata niliponenepa. Kuna wakati alikuwa mnene, tumefahamiana eh? Anasema hata idha hamaltu lahma, hata niliponenepa, wabaduntu, na nikawa na mwili mkubwa, wabaduntu, na nikawa na mwili mkubwa, wanasitu, na nikasahau kabisa yaliyopita nyuma huko. Kharajtu mahu, nilitoka pamoja naye Mtume, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake. Faqala linnasi, Mtume akawaambia watu, takaddamu, hebu tangulieni mbele. Fatakaddamu, wakatangulia mbele, Mtume na Mama Aisha wakawa wako nyuma huko mbali. Umefahamiana, watu maswahaba wako Kwerekwe wanarudi safari, yeye Mtume yuko hapa na Mama Aisha ana lake alilolikusudia. Anasema kharajtu mahu, nikatoka pamoja naye, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake. Faqala linnasi, akasema kuambia watu, takaddamu, tangulieni mbele. Fatakaddamu, wakatangulia mbele. Thumma qala, kisha akasema Mtume, taali, njoo Aisha. Nikuonesha Mtume alikuwa akicheza na Mama Aisha mithili ya mjukuu wake. Njoo, taali, njoo Aisha, hata usabikaki, mpaka nishindane na wewe. Mama Aisha anasema fasabaqtuhu, nikashindana naye, fasabakani, akanishinda. Lakini ndo mwenyewe keshatoa nini huko kinga, alinenepa. Tumefahamiana eh? Na mtu mnene ndo hana mbio, lakini na mtu mzima je? Ukiangalia hii sababu kama si ya msingi kiasi hicho, kwa sababu yeye kanenepa, Mtume karudi umri, si anakwenda mbele. Haya, kwa hiyo tena tumchukulieni mama yetu, tumwacheni hivyo hivyo ajisifu. Tumefahamiana eh? Anasema fasabakatuhu, nikashindana naye, fasabakani, akanishindilia mbali. Fajala yadhaku, Mtume akawa anacheka kuonesha kwamba na wewe ufurahi na mkeo. Kuna wanaume wengine hawacheki nyumbani, tumefahamiana. Kuna wanaume wengine hawacheki na wake zao, na hili ni kosa. Siku moja mwanamume mmoja alikwenda kutembelewa na rafiki yake tumefahamiana eh? Akadhania leo rafiki yangu atajua aibu yangu. Yule mwanamke akafurahi vizuri, akampikia. Rafiki anaondoka, akamfanyia maskhara shemegi yake. Mkewe akastaajabu sana. Sasa ikawa ni muda wakaenda kumwadisha nani? Rafiki apande gari, akaambia rafiki yangu, leo umekuja kunifanyia dawa, shemegi yako wiki mzima yule hajacheka, ndo kacheka kwa wewe. Kwa hiyo leo naweza nikapata mtu. Sasa na wanaume wengine hawana furaha na wake zao, hawacheki. Wewe japo huna pesa, tumefahamiana, cheka, furahi mbele ya uso wa mke wako kama ilivyokuwa yeye ana haki hiyo. Kwa hiyo fajala yadhaku, Mtume akawa anacheka, wa huwa yakulu, na hali anasema, hadhihi bitilka, hii lile yo ni kwa lile. Na kwa riwaya nyingine akampiga kikofi cha bega kama mtoto pap, kikofi cha mahaba.
Tumefahamiana? Na akamwambia hadhihi bitilka, hili ndio kwa lile leo nakulipiza. Si watoto zamani ilikuwa akimlipiza mtu humpiga kikofi? Basi riwaya moja iko hivyo, hadhihi bitilka, hii leo ni kwa ile ulionishinda ile. Rawahu Ahmadu, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Na huu ni upole wa Mtume na miongoni mwa tabia njema, na pia ndani yake tunajifunza namna ya kuishi na wake zetu. Maskhara maskhara, tumefahamiana eh? Ndio yanayoimarisha ndoa. Usiwe wewe siku zote umekasirika tu. Maskhara maskhara. Mke umfanye kama rafiki, usimfanye kama mtumwa. Njoo kule Kenya kule, askari wa barabarani akisimamisha gari mnapokwenda mikoani, kama kuja hapa, anakaa huku na silaha yake, anazunguka barabarani, ambia dereva kuja hapa. Kwa hiyo dereva huyo anashuka na 5,000 ya Kenya, anakwenda kumpa, yameisha. Tumefahamiana eh? Lakini hakuna upole, ambia kuja hapa, tafikiria kuna kisasi, hamna kosa lolote hapo. Tumefahamiana, atoe heshima tu, heshima ya barabarani. Kwa hiyo tutaweka hapa, insha Allah tutakuja kuchukua hadithi hiyo inayokuja ambapo Mama Aisha ameivunja sahani ya mke mwenzake kwa jiwe. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.